Shoga yangu, nimesikia taarifa kwamba kwa mzee Mwatamila kwamba kuna kijana kaja.
Kijana gani
Katoka huko mjini, shoga yangu. Kwa hapa twende tukamwangalie kama atakuwa mzuri kanipenda. Eh? Hey.
Nawe nawe.
Ah, mnene aka.
Twende. Asa kuvaa midela mwa atakupenda wewe.
Kwani midela ni nini? Anaangalia shepu.
Shepu, unaangalia mavazi. Kama umekaa kijijini hapa hata upendezi.
Anaangalia shepu.
Ah we, basi twende huko huko basi twende.
Haya.
Sasa Biko ndugu yangu.
Ndio.
Mahindi yako shamba jana nimepita.
Ndio.
Naona kama hayako vizuri vizuri. Ehe, sasa sijui unafanyaje fanyaje hapo.
Ah, bwana we. Unajua changamoto ni hizi mbolea za ruzuku kupatikana imekuwa ngumu sana. Yaani ukienda wanakuambia mara uje na namba ya NIDA, mara uje sina nini, yaani hawaeleweki eleweki, wanatuzungusha sana. Ila wametuambia ndani ya wiki hii mbolea inaweza ikatoka.
Sawa, make nilipita jana hiyo.
Ndio.
Nilikuwa nimetoka zangu huko kwenye mkaa wangu huko, make unajua mimi unga na kidogo anasaidia mkaa wangu at least afadhali afadhali.
Ndio.
Ehe, lakini sasa kwa jinsi inaonekana uko vizuri vizuri, ila sijui kama utakuwa mwepesi au mzito mzito, make miti niliyoitumia I say magumashi magumashi.
Ndio. Sasa hapo ndugu yangu, mimi nitajitahidi nitakavyoweza, hata kuhonga mimi nitawahonga ili kikubwa nipate mbolea.
Jitahidi
kwa sababu hata mahindi yangu mwenyewe nikiangalia hayarizishi.
Vipi vipi ndugu zangu?
Salama salama. Kwema kabisa.
Karibu.
Zapo.
Ah, njema.
Karibu tukae.
Bwana umepotea.
Karibu. Marahaba, karibuni. Marahaba. Karibuni. Karibuni mkae. Karibuni sana. Mchukue gogo hilo mkalie hapo kidogo.
Haya, asante.
Mama, be.
Nilikuwa naomba nikusaidie kuchambua mboga.
Shambua mboga? Haya, sawa.
Ndugu zangu acheni tu. Kijiji kimezidi uchawi hiki. Yaani hichi kijiji kwa uchawi hapana.
Yaani ngoja. Yaani kimezidi uchawi.
Yaani jana tumeenda kuokota embe. Sawa? Tulikuwa kama watu wanne. Nilikuwepo mimi, Mwaga Chai, Kabwili na Diswelu. Kilichotokea
kitu gani hicho?
Tumeenda kuokota embe kwenye shamba la mzee Mwatamila. Yule mzee Mwanga.
Hem ngoja. Hem ngoja. Huyu mzee Mwatamila huyu.
Nisikilize kwanza. Tumeokota embe vizuri.
Ndio.
Sawa. Tukiwa wote.
Ndio.
Hivi kati yenu kuna ambaye amemwona Diswelu leo?
Hem ngoja. Diswelu wewe ndio unasema ujambo jana ulikuwa naye.
Naomba nisikilize sasa, nisikilize. Niwape story vizuri. Jana tulipokota embe.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Tumeokota vizuri. Bwana Diswelu alianza kula embe.
Ndio.
Kitendo cha Diswelu kula embe. Amepotea.
We.
Diswelu kapotea.
We, acha
na bado.
Amepotea.
Na bado. Subiri sijamaliza.
Embu. Amefanya nini?
Amepotea. Na hapo bado. Hiyo haitoshi. Na Mwaga Chai Nawaambia hivi toka jana sijui hali yake, maana pale pale alipoteza fahamu.
Umesema Mwagachai
Jana ndo tukio lililotokea. Nakwambia hivi hata mmoja leo sijui taarifa zake.
Ndugu yangu vipi, mbona unawaza?
jana?
Ndio.
Nakumbuka jana kuna mzee mjukuu wa mzee Mwatamila nimekutana naye jana, akawa ananiulizia kwa babu yake.
Ndio.
Sasa wakati nampeleka kwa babu yake nikakutana, yani tukamkuta Mwagachai kalala pale chini ya huo mwembe aliosema huyu.
Ndio. Ndio.
Huo mti si upo njiani, huo mti wa mwembe upo
Ule mwembe ambao uko njiani ule. Na huyo kijana ndo yule kama mweupe mweupe hivi.
mfupi mfupi hivi.
Leo asubuhi nimepita pale naelekea kisimani.
Huyo na nywele ndefu hivi.
Nywele zake nyingi nyingi hivi.
Huyo huyo huyo.
Huyo huyo.
Huyo huyo. Wakati tunakuja sasa tukamkuta Mwagachai kalala pale kwenye huo mwembe huo unaosema wewe.
Mlimkuta?
Tulimkuta kalala pale.
Mwagachai mlimkuta pale shambani?
Mwagachai huyo huyo Mwagachai unayemsemea wewe Mwagachai. Tulimkuta pale pale.
Kabwili, najua nimekutisha sana, lakini hii hali sio ya kawaida. Huku niliko mimi mwenzako naumia. Naomba kaongea na Sapong, Mugaya, Biko pamoja na Magachai, mje kunisaidia. Mkajaribu kuongea hata na mzee Mwatamila, mje kunisaidia, naumia, nateseka sana Kabwili, naomba njoo unisaidie. Naumia, naumia sana mie.
Oya, vipi mwanangu?
Shwari vipi?
Kama kawaida.
Fresh.
Inakuwaje?
Karibu.
Vipi mwanangu?
Karibu tupo.
Bana poa.
Vipi mbona mnashangaa? Alafu nilikuwa hatujamaliza story muda ule. Wakati sasa tunamshtua huyu. Yaani ile tunamshtua tu ghafla kakurupuka kakimbia.
Ha?
Alivyokurupuka tu huyu akakimbia.
We.
Hivi sasa hivi hapo ndo anakuja sasa hivi hapa. Kwa hatujui ili shida ilikuwa ni nini wakati huo. Afu nakashangaa ndo mdololo unakuja unatupa story hiyo hapo tena.
Kwa hiyo bwana aliamka jana?
Jana aliamka baada ya kumkuta pale kalala. Niko na mjukuu wa mzee Mwatamila. Kwa alivyo nani tu tulivyomshtua tu ile tunamgusa tu kakimbia. Kakurupuka kakimbia.
Mjukuu wangu.
Ndio bibi, nakusikia.
Nimekuita nikueleze usia.
Ndio bibi.
Maisha yanavyokwenda mjukuu wangu. Maisha haya sasa hivi sio ya kutafuta, maisha ya kutafutana, maisha ya kutafuta. Umenielewa? Usione wale vibinti vimekuja hapa, mara nichambue mboga, mara nikusaidie hiki, waongo mjukuu wangu. Wamekuona wewe, umetokea mjini huko, leo kuja hapa atakuona wewe labda ndio utakuwa unahangaika hangaikia wale, uanze kupunguza nani akili yako, uache masomo yako kuyawazia. Yaani mjukuu wangu usifuatilie, wale usiwafuatilie kabisa wale mjukuu wangu. Kasome mjukuu wangu, uje kutusaidia mimi na babu yako mzee Mwatamila.
Bibi, sasa mimi nimekuelewa na maneno yako nitayafuatilia, haitatoka akilini kwangu. Nitaendelea kuyashika kama vile ndio funguo na maisha yangu. Kwa bibi, mimi nitajitahidi kusoma na nitakuwa busy sana na daftari kila siku, na mwenyewe utaona na sisi utapenda bibi yangu.
Nashukuru.
Sawa bibi, haina shida.
Sapong, Mugaya, Magachai, Biko, naombeni mnisaidie jamani, mimi niliko kunateseka. Jamani, mbona kama mnisikii?
Ay, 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 ay. Hawanisikii. Hata niongee vipi hawanisikii. Hawanisikii. Ah. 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 Hawanisikii. Yaani leo kabisa bado ukamuuliza nizaulitoa kuliliko. Mmoja mmoja kabisa bila kabisa ulitoa kuliliko. Sasa mbona mnaniacha jamani?